Misikiti ya mijini nenda kafuatilie baada al-maghribi mingi ina darsa, lakini utakuta kuna watu wawili watatu, wakizidi watano ndio wamekaa wanasikiliza. Mpaka wale wasomeshaji mori inaisha, hamu ya kusomesha inaisha, na inaumiza zaidi pale ambapo ukitoka nje unawakuta wamekaa kwenye baraza za msikiti. Hao waliomaliza kusali rrrr, wakakimbia, hawaendi popote, wanaenda kukaa pale chini, wanapiga porojo, wanasubiri adhana, wanakuja tena kuinama na kuinuka, wanachokifanya hawajui. Hii inaumiza sana. Haya maneno ni ukweli na lazima tuyaseme, na ndio uhalisia na ndivyo Waislamu walivyo. Sasa inabakia swali, je, wana mashaka na maagizo au na ahadi za Allah? Unashindwa kuelewa. Je, wanajua wote wanaotoka wanaokuja msikitini wote wanajua? Hawajui. Hawajui. Sasa kama hawajui, je, wamejiaminisha kwamba watakuwa na hoja ya msingi itakayowanusuru siku ya kiyama? Manake utakapoambiwa wewe ibada yako sio sahihi, kwa nini? Haikukidhi vigezo. Mwenye ibada yake ana vigezo ameviweka, haikukidhi vigezo. Mbona ukusoma? Na wasomeshaji walikuwepo na muda ulikuwa nao, kwa sababu muda tunao. Mimi nasema hakuna mtu asiyekuwa na muda wa kusoma. Ushahidi ni kwamba pale linapokuwa mbele yake jambo la muhimu kulisoma ambalo anaona na maslahi nalo, analigharamia, analitengea muda, analisoma mpaka anajua, si ndio hivyo? Tafsiri yake nini? Hii dini inaweza ikaenda tu hata bila kusoma, basi ukawepo tu ni muumini wa kawaida. Lakini hii si kweli. Kwa nini si kweli? Aliyeagiza kusoma ni Mtume ambaye Allah katuambia hatuna khiari kwenye amri yake. Akiagiza Mtume swalla sallam, wewe unayejiita muumini huna khiari. Sasa Mtume kaagiza akasema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi, ni agizo la lazima kwa kila Muislamu. Hivi ndugu zangu, unaonaje wewe kwenye familia yako unatoa maagizo hayatekelezeki? Ndani ya familia yako unaacha maagizo hawatekelezi, unaagiza tena hawatekelezi. Ukiwauliza wanasema mzee tuko pamoja, mzee sisi tunakusikiliza. Sasa kama mnanisikiliza mbona hamtekelezi? We agiza tu, sisi tunakusikiliza. Inaingia akilini? Haingii akilini.